Ndugu yangu, kuna mambo vinachanganya changanya mimi ujue wewe. Yaani kuna vitu vinanichanganya. Kesho sitotoa gari mpaka niende nikakate leseni LATRA. Hapo important issue hii. Amini nachokwambia.
Ina maana kweli wewe ukapoteze muda kwa sababu ya kwenda kukata leseni LATRA? Eti kisa umegombana nao? Sababu ni nini haswa? Kisa nini?
Hivi wewe upo dunia hii kweli? Unanielewa mimi ninachomaanisha? Hivi ujui kuna utaratibu ambao magari yote yanayofanya usafirishaji ya kubeba abiria ama kusafirisha ni lazima wakate leseni LATRA. Hujui hilo? Eh? Kuanzia daladala kama hii ya kwangu ni lazima tukate leseni LATRA. Mbali na hapo, boda boda, wazee wa upepo lazima wakate leseni kule LATRA. Mbali na hapo, gari za mizigo ziwe kubwa ziwe small vidogodogo, lazima tukakate leseni LATRA. Bajaji nao viguu vitatu vile lazima ukakate kule leseni LATRA. Mbali ya hapo, gari zile za ambazo zinabeba wafanyakazi hawa basi lazima ukakate leseni LATRA. Gari zinazobeba student ama wanafunzi kwa Kiswahili fasaha lazima wakakate leseni LATRA. Mbali na hapo, gari ambazo zinabeba watalii, haya madaladala yetu yote haya ambayo usipokata leseni LATRA uelewi. Mimi ndo nakupa hiyo darasa.
Wewe unataka kuhangaika na nini? Unaanza kuhangaika sijui na kitu gani hivi, unagombana sijui na kondakta wako na dereva wako, utoke hapo kaanze kuhangaika na vishoka. Kuna haja ya vishoka? Hakuna haja ya vishoka. Sasa hivi unaingia mtandaoni rrims.latra.go.tz. Rahisi kabisa, unafanya maombi yako pale. Ukishamaliza kulipia, utakaa baada ya muda utaletewa ujumbe kwamba leseni yako iko tayari. Haina longolongo, haina kishoka, haina kupoteza hela, haina kupoteza muda. Rahisi kabisa. Hiyo mambo hayo unayafanya huko nyumbani, barazani kwako, gari inaendelea na kazi.
Okay.
Ujumbe unakuja, unaenda tu kufuata leseni yako, ugombani na kishoka mwenzangu.
Unajua kwenye vitu ambavyo siko umeongea point, maneno yenye asali, Vitu vya maana today. Wewe unajua.
Sawa sawa.
Eh?
Ndio.
Baba, sasa hivi ngoja niingie kwenye mtandao.
LATRA iko kiganjani.
LATRA eh?
Na mama anasema hivi, kazi iendelee.
Kazi iendelee.
Kusimamia usalama,
Good day.
Aya, asante.
usajili wa hudumu, kutatua migogoro na kusimamia utendaji kazi.
We, njoo nionyeshe kwenye mtandao wa LATRA.
LATRA ni mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini. LATRA ni mamlaka inayojali huduma bora za abiria na sekta zinazohusika ni za usafiri ardhini kwa Tanzania. LATRA ni mamlaka.
Ni siku nyingine mtazamaji, tunakutana katika kipindi hiki cha Usafiri na Maendeleo. Kipindi kinaandaliwa na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA. Na leo mtazamaji, tunaenda kuzungumzia mfumo wa maombi ya leseni kwa mtandao ama RRIMS. Kufahamu mengi kuhusiana na mfumo huo, ungana nami mtangazaji wako Mambwana Jumbe. Mtazamaji, kama ndio kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Usafiri na Maendeleo. Na leo tunazungumzia mfumo wa maombi ya leseni kwa mtandao ama RRIMS. Na kama ilivyo ada, leo nina afisa TEHAMA kutoka Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA, Bi Patricia Mtendamema. Karibu.
Asante sana.
Labda tu kwa kuanza, tunaposema RRIMS ni mfumo wa aina gani?
Asante. RRIMS ni mfumo ambao unawawezesha wasafirishaji kuomba maombi yao ya leseni kwa njia ya mtandao. Na naposema kwa njia ya mtandao ni kwamba kwa kutumia vifaa vya kielektroniki, ikiwepo kompyuta mpakato na simu pia, popote walipo Tanzania.
Sawa, sasa ni kwa nini mamlaka hii ya LATRA imeamua kutengeneza mfumo huu?
Mamlaka imeamua kutengeneza mfumo huu wa RRIMS kwa ajili ya kuongeza ufanisi na kuleta urahisi zaidi kwa wateja wake ambao ni wasafirishaji. Kwa sababu jinsi tunavyokwenda na teknolojia, na sisi pia tunatakiwa kubadilika ili kuweza kulingana na kasi ya maendeleo ya kiteknolojia. Ndio maana mfumo huu umekuja kwa ajili ya kuleta mabadiliko ya kiteknolojia.
Mabadiliko kama yapi?
Okay. Wakati mwanzo kulikuwa na mfumo uliokuwa unatumika kwa ajili ya kuombea maombi ya leseni, lakini mamlaka imeona ifanye mabadiliko kidogo na kuboresha Kwa sababu mfumo huu sasa umekuwa na wigo mkubwa zaidi, kwamba tunakuwa na wasafirishaji wa aina mbili, wa makampuni na watu binafsi, lakini pia tumeenda mbali zaidi kwamba sasa tutawahusisha pia madereva. Madereva watakuwa pia nao wanajisajili kwa kupitia mfumo huu, wanakuwa na usajili, wanapewa vyeti, na pia hata wale wasaidizi wa kwenye magari, kwa majina, kwa lugha ya Kiingereza wanasema cabin crew, wote pia watakuwa wanaweza kusajiliwa na kuwepo kwenye mfumo. Kwa mfumo umekuja kuleta mabadiliko na unawahusisha watu wote ambao wanahusika kwenye sekta ya usafirishaji, ambao ni wasafirishaji wenyewe, lakini pamoja na wafanyakazi wao ambao ni madereva na hawa wasaidizi wa kwenye magari.
Kwani Patricia, hapo mwanzo mfumo ulikuwa unatumika ulikuwa ni mfumo aina gani kabla mfumo huu mpya wa RRIMS?
Mfumo uliokuwepo mwanzo ulikuwa nao pia ni wa njia ya mtandao, lakini kuna vitu ambavyo vilikuwa vinakosekana kama hivyo ambavyo nakwambia kwamba huu wa sasa tutaweza kuwasajili madereva pia, lakini kuna vitu vingi vimebadilishwa ili mfumo uwe rafiki zaidi kwa huyu mtumiaji. Inakuwa rahisi kujisajili na hata kutuma maombi na ufuatiliaji wa maombi unakuwa mrahisi zaidi tofauti na mwanzo kidogo.
Kwani ufuatiliaji wa maombi unafanyika kwa namna gani?
Okay. Mteja baada ya kutuma maombi yake, upande ule aliopo anakuwa anaweza kufuatilia kila hatua ambayo maombi yake yamefikia, na kwamba akiingia kwenye hatua ya kwanza atayaona kwamba yako kwenye hatua ya kwanza, lakini yakifika kwenye hatua ya pili ambayo yanapatiwa na bili ya malipo atayaona, na pia anaweza kupata bili yake kule kule alipo akalipia na akaona kabisa kwamba sasa ameshaweza kulipia, akaja kufuata leseni tu ofisini.
Kwa sasa kumbe sio lazima aje ofisini.
Hapana, haimlazimu kuja ofisini.
Okay.
Popote alipo, kama ni nyumbani au ni ofisini kwake ambapo tu anaweza kufikia mtandao, anaweza kutuma maombi yake na akaweza kuona kwamba yako tayari, akaweza kulipia na kuja kufuata leseni.
Huu mfumo umeanza kutumika lini? Na mapokeo sasa yalikuwaje baada ya kuanza rasmi kutumika kwa mfumo huu
Kama kawaida, kitu kipya mwanzoni kinaweza kikaleta wasiwasi kidogo, lakini watumiaji wa mfumo wameupokea vizuri, na huu mfumo ulianza kutumika Oktoba mwaka 2020 kwa hapa Dar es Salaam, lakini baada ya hapo mwezi Machi ulianza kutumika sasa mikoa yote baada ya ule muda wa maangalizi kupita, mikoa yote ya Tanzania bara.
mikoa yote ya Tanzania bara?
Na wasafirishaji kwa ujumla wameupokea vizuri kwa sababu umekuwa umewafanyia urahisi kwamba huyu mtu anakuwa anaweza kuendelea na shughuli zake wakati huu ameshatuma maombi huku, na yakiwa tayari analipia kule kule aliko, hana haja ya kufika ofisini kuomba bili au kupanga foleni. Lakini baada ya kufanya malipo, akifika ofisini anakuta leseni zake ziko tayari, kwa yeye ni kuchukua leseni. Na pia hata kama magari, ikitokea magari mfano labda ya mizigo limesafiri liko Mbeya, mmiliki yuko hapa Dar es Salaam au yuko Moshi, yeye kule anakuwa ameshatuma maombi, amelipia. Huyu dereva anaweza kwenda ofisi za pale Mbeya akapatiwa leseni, kwa akaendelea kurudi na safari yake kwenda Moshi akiwa tayari ana leseni ambayo iko hai.
Asante sana Patricia. Ni kwa muda gani sasa unatumika mpaka huyu mtu akuja kupata leseni yake?
Asante. Mara baada ya msafirishaji kutuma maombi yake ya leseni, inachukua wastani wa masaa 24 anakuwa tayari amepatiwa leseni yake, kama tu atalipia ndani ya muda huo.
Kwa nini masaa 24 na isiwe 12 ama zaidi ya 24?
Okay. Kwa jinsi ambavyo mfumo unafanya kazi na maafisa wa leseni wanavyofanya kazi zao, muda wa kazi unapoisha, wale maafisa wanaondoka ikiwa tu pale kwenye nafasi zao, kwenye kompyuta zao, maombi yote ya siku hiyo yameshafanyiwa kazi. Kwa hiyo ina maana mteja akituma maombi yake asubuhi, mpaka kufika mchana wa saa 8 saa 9 anakuwa tayari ameshapokea bili yake. Hivyo mteja huyu akifanya malipo muda huo, akafika ofisini saa 10, anakuwa tayari yuko ndani ya yale masaa 24 na amepatiwa leseni yake. Lakini mteja amepata bili saa 10 jioni, labda akaja kuilipia saa 2 usiku, Hivyo yuko bado ndani ya masaa 24. Akifika asubuhi ofisini kwetu atapatiwa leseni. Kwa mchakato umekuwa mfupi na rahisi na wa haraka zaidi, kwamba maombi ya mteja hayawezi yakafika leo yakafika mpaka kesho kutwa hajapatiwa bili. Kwa ni kwamba mteja atakapotuma maombi yake asubuhi, kufika jioni tunategemea huyu mteja anakuwa ameshapatiwa leseni yake.
Na kwa kweli mnastahili pongezi, na kwa kweli mmejipanga katika hilo.
Asante sana, tunashukuru.
Mtazamaji, kama ulivyosikia, ndani ya saa 24 tu tangu msafirishaji ama mmiliki wa basi ama mdau amefanya maombi yake kwenye mfumo huu wa RRIMS, anapata leseni yake. Asante sana Patricia kwa maelezo mazuri. Mtazamaji, sasa tupate kusikia maoni ya wasafirishaji kuhusiana na mfumo huu wa RRIMS.
Mfumo huu ninauzungumza, mfumo ni mzuri kwa sababu asilimia ya mfumo huu unakomboa muda. Asilimia ya mfumo huu unatoa zile foleni ambazo tulikuwa tukikutana nazo haza kwa haza wakati tunaenda katika kile kipindi cha awali, tunaenda Sumatra unapanga foleni, mara hili limekosa, mara hili unarudi. Sasa mfumo huu ni mzuri, maanake ukiingia kwenye mfumo wenyewe kile kitu ambacho hakipo katika taratibu zako unakipata hapo hapo na unakifanyia kazi, kwa hiyo inakomboa muda.
Nimetuma online, sawa, nikatumiwa control number nikalipia, hamna usumbufu wowote, sawa. Ndani ya masaa 24 kila kitu kimesha kamilika, umeona. Changamoto ni network tu, hilo nadhani kila mtu analifahamu, sawa. Mtandao sio muda wote unakuwa uko juu, inakuwa tu uko juu mara uko chini, kwa hiyo ni changamoto ambayo kila mtu anaifahamu. Ofisi yote unaweza kaenda kwamba bana mtandao hamna, subiria. Hauna jinsi, inabidi usubirie tu. Lakini mfumo wenyewe hauna shida.
Karibu tena mtazamaji, na hayo ndio yalikuwa maoni ya usafirishaji kuhusu mfumo huu wa RRIMS. Nirudi kwako Patricia. Sasa ni hatua zipi sasa huyu msafirishaji anatakiwa azifuate wakati wa kufanya maombi ya leseni yake kupitia mfumo huu wa RRIMS?
Asante. Hatua ya kwanza msafirishaji anayotakiwa kuchukua ni kujisajili katika mfumo, ambapo anaingia kwenye anwani ya RRIMS ambayo ni rrims.latra.go.tz. Baada ya hapo, ukurasa ule ukishafunguka, anachagua kujisajili kama mtu binafsi au kampuni au taasisi. Kwa mtu binafsi anatakiwa kuwa na namba yake ya NIDA, lakini kwa huyu mwenye kampuni anatakiwa kuwa na namba yake ya usajili wa kampuni yake au taasisi yake. Baada ya kuingia taarifa hizo, kwa mtumiaji ambaye ni kampuni au taasisi, ukurasa utafunguka wa yeye kuandika taarifa zake, ambapo pia anatakiwa kuwa na barua pepe ambayo iko hai. Na huyu mtumiaji wa NIDA, yeye akishaingiza namba yake ya NIDA, kuna maswali huwa anaulizwa pale kwa ajili ya uthibitisho kwamba yeye ndo mmiliki halali wa hii namba. Baada ya kupita kwa maswali yale, ataletewa ukurasa ambao ataandika taarifa zake zingine kama sanduku la barua, namba ya simu na hii barua pepe. Baada ya hapo, ataweza kufungua sasa account kwamba huyu anakuwa tayari ameshajisajili kwenye mfumo wetu. Baada ya kujisajili kwenye mfumo, atapokea barua pepe ambayo itamwelekeza kutengeneza nywila ya kuingilia kwenye mfumo. Baada ya kumaliza hayo, akishaingia sasa kwenye mfumo, atatuma maombi ya kuomba kuwa msafirishaji. Na ndio maana wateja wetu tunaita ni wasafirishaji. Kwa hiyo atajisajili sasa kama msafirishaji. Pale ataainisha kama yeye ni msafirishaji wa mizigo au msafirishaji wa abiria. Baada ya kutuma maombi yake ya usafirishaji na maombi haya kupitishwa, ndipo mteja wetu ataweza sasa kuanza kuombea leseni vyombo vyake vya usafiri. Na vitu ambavyo vinahitajika wakati anaomba hii leseni, anatakiwa awe na nakala ya kadi yake ya gari, cover note ya bima na ukaguzi wa polisi. Kwa sababu chombo kabla hakijafanya biashara, aidha kubeba mizigo au abiria, lazima kikaguliwe na polisi. Kwa hiyo lazima kuwe na ushahidi wa ukaguzi wa polisi.
Baada ya kukamilisha yote hayo, mteja huyu atawasilisha maombi yake kwa njia ya mfumo, na baada ya hapo atasubiri kupokea bili, na akishafanya malipo atafika ofisini kuchukua leseni yake.
Mmoja ya hatua ambayo umezungumzia wakati anajaza taarifa zake kwenye mfumo ni kwamba huyu mtu ni lazima awe na barua pepe.
Ndiyo.
Kwa yule ambaye amesahau barua pepe yake huwa mnamsaidiaje? Au amesahau nywila?
Kwa wateja ambao aidha amesahau nywila ya barua pepe yake au hana barua pepe kabisa, hawa anaweza akasaidiwa kutengeneza barua pepe mpya ambayo sasa itakuwa hai na yeye atakuwa akiifahamu na akiweza kuifikia muda wote, kwa sababu hii ndio itakayokuwa inamwezesha kuweza kuingia kwenye mfumo kwa njia ya barua pepe. Na katika mfumo, barua pepe moja inatumiwa na msafirishaji mmoja. Kwa mimi na wewe hatuwezi tukatumia barua pepe moja kwenye mfumo.
Hakuna kushare.
Lazima mimi niwe na ya kwangu na wewe uwe na ya kwako tofauti.
Kuna watu ambao sio waaminifu, almaarufu kama makanjanja ama vishoka, ambao pengine wanafanya kazi za kuwasaidia hawa wadau wetu kwa niaba ya mamlaka. Hawa watu mnawadhibiti kwa namna gani?
Asante. Kwa changamoto ya vishoka, tunapenda kuwashauri mara nyingi sana hawa wateja wetu ambao ni wasafirishaji ya kwamba anapokuwa anapata changamoto ni vyema akafika ofisini, kwa sababu ukiwa mtaani tayari unaambiwa ili uweze kupata leseni au ili mimi niweze kukutengenezea akaunti na kukuombea leseni unatakiwa kunilipa kiasi kadhaa cha pesa. Wakati huo unaweza ukapata ushauri na msaada huu ofisini bila malipo yoyote. Kwa ni vema akafika ofisini ili aweze kupatiwa msaada, aweze kuomba maombi yake ya leseni na kupatiwa leseni, na atalipia kile ambacho anatakiwa kulipia ambayo ni gharama za leseni tu na sio malipo mengine yoyote ya ziada. Lakini kama mteja huyu sasa anaonekana, wengine wanasema niko mbali na ofisi na mambo kama hayo, kwamba kufika ofisini ni umbali mrefu, anaweza akapiga simu ofisini ambayo ni simu ya bure na akaweza kuelekezwa au akaweza kuunganishwa na afisa wa mkoa aliyopo ili aweze kupatiwa msaada. Na kama anaweza kufika ofisini, anafika ofisini, anapatiwa msaada bila malipo yoyote.
Asante sana Patricia. Mtazamaji, kama tulivyoambiwa kwamba kazi ama zoezi zima la kujisajili kwenye mfumo huu wa RRIMS ni bure kabisa, na namba tumeambiwa ni kama hizo zinatokea hapo chini ya runinga yako. Epuka vishoka. Asante sana Patricia. Mtazamaji, hivi sasa tuungane na maafisa leseni wanaoshughulika moja kwa moja na maombi ya leseni kwa njia ya mtandao.
Kazi yangu ni nini? Mimi kama verifier, maombi yanapoingia hapa Dar es Salaam nayafanyia kazi, ikiwemo kukagua nyaraka ambazo wameambatanisha, ikiwemo kadi ya gari, hati ya bima, fomu ya ukaguzi wa polisi pamoja na risiti yake ya malipo. Katika hivi vyombo vimegawanyika mara mbili, kuna magari ya mizigo na magari ya abiria, ambapo kwenye magari ya abiria kuna daladala, taksi mtandao na taksi kawaida. Kwenye hizi nyaraka ambazo wanaambatanisha, ikija kwenye magari ya abiria ambao ni daladala, taksi kawaida na taksi mtandao, kadi zao ni lazima ziwe commercial. Lakini kwa mizigo hata ikiwa private tunafanyia kazi vile vile. Hapo ni kwenye kadi ya gari. Kwenye hati ya bima, magari ya abiria yote vile vile ikiwemo daladala, taksi mtandao na taksi kawaida, lazima pia bima iwe nini? Iwe commercial. Ikija kwenye hati ya fomu ya ukaguzi, hati ya polisi, tunachokikagua hasa hasa ni gari tunahakikisha limeenda kukaguliwa na gari limelipiwa ukaguzi huo. Tunahakikisha vipi? Tunahakikisha kwa kutumia application inaitwa GPG Tanzania. Hiyo application hata mteja mwenyewe anaweza akawa nayo akawa na verify malipo yake. Kwa hiyo tunaingiza control number, tukikuta imelipiwa na ni ukaguzi ambao ni sahihi, tunaendelea na maombi. Tukikuta haijalipiwa vile vile, tunamrudishia mteja afanye marekebisho hayo. Lakini kuna swala kidogo hapa nataka kuongelea, swala la bima. Kwa magari ya abiria ambao ni taksi kawaida, taksi mtandao na daladala, pia kingine tunachokizingatia hasa hasa ni idadi ya abiria waliokatiwa pale. Mfano, kama kadi inasoma abiria 25 au inasoma abiria 40, inatakiwa nayo bima ikatiwe watu wale wale. Sio kadi inasoma abiria 40, mtu akatia watu 20. Hiyo sio sahihi.
Mimi nikisha verify vitu vyote hivyo, nihakikisha kwamba viko sawa kabisa. Vikiwa sawa na viforward kwa approver. Lakini nitaviforward kwa approver nikihakikisha kwamba vile vile kila nyaraka inasoma jina la mmiliki wa sasa. Mfano, mimi naitwa Boniface Chacha, nategemea kwenye kufanya maombi yangu nitatumia namba yangu ya NIDA. Na nyaraka zangu zote ikiwemo kadi, hati ya bima na fomu ya ukaguzi wa polisi vile vile inatakiwa na majina yangu. Sio kwamba kwa mfano mtu amenunua gari kwa mmiliki wa mwanzoni akatumia akaunti ya mmiliki wa mwanzoni. Hapana, hivyo haitakiwi. Kama mtu amenunua gari, yule mtu anapaswa kubadilisha umiliki na kutengeneza akaunti yake kufanya hayo maombi.
Baada ya maombi kufika kwetu kutoka kwa verifiers, hii ni hatua ya mwisho kabisa ambayo baada ya hapo ndio inapelekea mteja kupata control number kwa ajili ya malipo. Kwa hiyo maombi yanapoingia, hatuko mbali sana au hatuko tofauti sana na wale verifier. Sisi tuna approve documents kama ambavyo jina lenyewe linajieleza, approvers. Kwa hiyo tunachofanya ni kuhakiki zile documents kwa awamu ya mwisho kabisa ili mteja aweze kupata control number yake. Kwa hiyo tunachofanya sisi tuta approve documents zile ambazo ni kadi ya gari, kuhakikisha kwamba kadi ya gari iliyopitishwa iko sawa na bima ya gari iko valid pamoja na hati ya ukaguzi wa jeshi la polisi. Lakini tunaenda mbali zaidi, tunahakiki ile bill, maana baada ya kuja document kwetu ina generate bill. Kwa hiyo tunahakiki ile bill ya mteja kuhakikisha kwamba iko sawa kulingana na uzito, kama ni magari ya mizigo, uzito wa gari au magari ya abiria, zile seat au category mbalimbali, magari yako tofauti tofauti kulingana na zile huduma zenyewe. Kuna magari ya utalii na kadhalika. Kila gari lina gharama yake au vyombo husika vina gharama zake. Kwa hiyo tunahakiki bill. Baada ya hapo, hatua ya mwisho ni ku approve documents, na tunapo approve hiyo documents inafika moja kwa moja kwa mteja na kumpelekea control number kwa ajili ya malipo. Kwa hiyo ni hatua ya mwisho kabisa ya mlolongo mzima wa utumaji wa maombi kwa mteja kuja kwetu. Kwa hiyo tunapo approve, ikifika kule inampatia control number, anafanya malipo. Akifanya malipo sasa tunafanya printing ya documents yake au leseni yake inakuwa tayari sasa kwa ajili ya matumizi. Okay, mchakato wote huu wa mteja kutuma maombi mpaka kupata control number yake ni ndani ya masaa 24. Kwa hiyo anapotuma maombi anasubiri ndani ya masaa 24 anakuwa ameshapata control number yake. Lakini control number yake hiyo inakuwa valid kwa muda wa siku 30. Kwa anapopata control number yake ndani ya mwezi mmoja anatakiwa ahakikishe ameshalipia control number yake kwa ajili ya kupata license yake.
Naam, hivyo ndivyo mchakato wa maombi ya leseni unavyokwenda. Patricia, sasa ni yapi ama ni zipi faida za kutumia mfumo huu wa RRIMS?
Asante. Faida za kutumia mfumo wa RRIMS zinaonekana katika kiwango cha ufanisi na uharaka wa huduma zinazotolewa kwa wateja. Kwa sasa mteja anaweza akapata leseni yake kwa urahisi na kwa haraka, na pia hawa maafisa wetu wa leseni wanakuwa na muda wa kupitia na kufanyia kazi maombi mengi kwa wakati mmoja. Kwa mfumo umekuwa rafiki na umetuletea manufaa ya kuongeza ufanisi na kiwango cha huduma tunazotoa kwa wateja wetu.
Patricia, kila jambo jema halikosi mushkeli. Je, kuna changamoto zozote zile ambazo zipo ndani ya mfumo huu?
Ni kweli. Changamoto ambazo tulikuwa tukikutana nazo mara kwa mara katika mfumo ni wakati wa uhakiki wa watumiaji binafsi ambao wakishaingiza namba yao ya NIDA kwenye mfumo, kuna maswali yanapita pale kumthibitisha huyu mtumiaji kama yeye ndiye mmiliki wa hii namba. Sasa mara nyingi tumekuwa tukipata malalamiko, wateja wanasema mimi nimesahau jina la kati la mama linaandikwaje, au nimesahau shule niliyosoma iko katika kata gani. Lakini kwa sasa idara ya TEHAMA tumekuja na mwarobaini wa tatizo hili, ambapo huyu mteja badala ya kujibu yale maswali atafika ofisini, baada ya kuingiza namba yake ya NIDA ataweka alama za vidole. Kwa hiyo tutamthibitisha mteja wetu kwa kutumia alama za vidole, na hii italeta urahisi zaidi na uharaka. Ule muda ambao alikuwa anatumia kujibu yale maswali mawili matatu, ataweka tu alama zake za vidole na atakuwa ameshamaliza usajili wake.
Sasa Patricia, unawaambiaje watumiaji wa mfumo huu wa RRIMS?
Kwa watumiaji wa mfumo wa RRIMS, napenda kuwajulisha kwamba kila siku na kila wakati idara ya TEHAMA inaangalia njia zaidi na zaidi za kufanya huu mfumo wetu wa RRIMS uwe rafiki zaidi na mwepesi zaidi kutumia. Kwa kama kwa sasa wanaona kwamba mambo ni mazuri, basi wategemee mambo mazuri zaidi kutoka idara yetu ya TEHAMA.
Mambo mazuri zaidi kutoka idara ya TEHAMA na LATRA kwa jumla.
Kabisa.
Nakushukuru sana kwa kujumuika nasi siku hii ya leo, lakini siku nyingine tukihitaji pia, tafadhali ungana nasi.
Asante. Asante sana.
Mtazamaji, kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho, na hadi kufikia hapa ndio tamati ya kipindi hiki kwa siku hii ya leo. Kipekee ni shukuru timu nzima iliyohusika na maandalizi ya kipindi hiki, lakini kumbuka mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa maandalizi ya kipindi kingine kinachokuja. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama inavyoonekana kwenye runinga hapo hapo chini. Hadi wakati mwingine, alamsiki.